Rais Samia Suluhu Hassan ametengua uteuzi wa mkuu wa wilaya ya Longido Malcolm Henry Ng'umbi, ikiwa ni muda mfupi baada ya kusambaa kwa video fupi ikionyesha akizungumza masuala ya uchaguzi ya mwaka 2020. Katika klipu hiyo, Ng'umbi ameonekana akielezea kuwa serikali ilikuwa na mchango mkubwa katika kuwawezesha madiwani kupita bila kupingwa na hatimaye kushinda kwenye uchaguzi wa mwaka 2020. Hii ni moja kati ya video ambayo imesambaa sana kule TikTok, lakini pia Instagram, Facebook na sehemu nyingine kadha wa kadha ambazo zikimuonyesha mkuu wa wilaya ya Longido Malcolm Henry baada ya kuwa akizungumza kuhusiana na hiyo issue ambayo ime make headline kwenye mitandao ya kijamii. Nikujuze tu ya kwamba wakuu wa wilaya lakini pia wakuu wa mikoa huteuliwa na rais. Hivyo Mheshimiwa Rais amefanya tena utenguzi wa kumtoa mkuu wa wilaya ya Longido Malcolm Henry Ng'umbi, ikiwa ni muda mfupi tu baada ya kusambaa kwa video clip hiyo. Mitandao ya kijamii imekuwa kwa kasi kubwa sana kufikia hatua ukizungumza kitu ambacho kitakuwa na negative impact basi kinaweza kikakugharimu kwa namna moja au nyingine. Nadhani sio wageni kusikia ile swala lililomkuta Nape Nnauye baada ya kuzungumza kuhusiana na swala la goli la mkono na baadhi ya vitu kama hivyo. Mambo mengi kadha wa kadha ilitokea, tukaona pia akatenguliwa kwenye nafasi aliyokuwepo baada ya kuwa imesambaa clip hiyo, japo watu walisema ni ya zamani na baadhi ya vitu vingi kadha wa kadha, na kuna baadhi ya klipu ambazo zilihusishwa nyuma kidogo mazungumzo ya Nape Nnauye pamoja na January Makamba. Hivyo vitu kama hivi vimekuwa vikiwatesa sana watu kwa namna moja au nyingine. Unaweza ukazungumza kitu sasa hivi kikaleta impact mbaya baadaye. So story kubwa kwa leo ilikuwa ni kuhusiana na Rais Samia Suluhu Hassan kufanya utenguzi kwa mkuu wa wilaya hiyo ya Longido Malcolm Henry Ng'umbi. Hii ni A Digital, kazi yetu sisi ni kukupatia zile update za story zote ambazo zina make headline, ikiwa ni katika mitandao yote ya kijamii. Endelea kutufuatilia kwa more updates zote za story ambazo zina trend Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Bye bye until next time.